Uongozi wa Yanga Desemba 31, 2023 ulimtambulisha rasmi winga mpya Agustino Okra ambaye amekamilisha usajili wa kujiunga na timu hiyo hata kabla ya timu hiyo kuelekea visiwani Zanzibar. Yanga walimtambulisha majira ya saa 2 katika uwanja wa Amani mbele ya mashabiki wake, ikiwa ni baada ya kuifunga Jamhuri FC mabao 5 ndani ya dakika 45 za mwanzo. Utambulisho wa Okra ulitawaliwa na maajabu mengi, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo alimtambulisha kwa mtindo wa kipekee alipoingia jukwani kimya kimya bila kujulikana, na yule mtu aliyejifunika bendera alipojiviringisha na kujifungua akatokea Agustino Okra Magic. Okra anakuwa ni mchezaji mpya ndani ya Yanga ambapo aliwahi kucheza ndani ya kikosi cha Simba kabla ya kukutana na Thank You. Inatajwa kwamba Miguel Gamondi aliweza kuzungumza na Okra kuhusiana na mambo mbalimbali ndani ya kikosi cha Yanga ambacho kinapambana kutetea ligi kuu bara pamoja na kuwa kwenye hatua ya ligi ya mabingwa Afrika katika hatua ya makundi. Nyota huyo ataanza na mambo haya aliyopewa katika kuhakikisha kuwa Yanga wanaanza kuzalisha mabao mengi kupitia pembeni. Benchi la ufundi la Yanga linataka kuanza kutumia faida ya mbio za Okra, jambo ambalo litakuwa faida kwa mshambuliaji huyo. Yanga wamekuwa wakinufaika zaidi na uwezo mkubwa wa viungo wao washambuliaji ambao ni Maxi Nzengeli, Pacome Zouzozoa na Aziz KI, lakini pembeni wamekosa mtu hatari mwenye spidi ya kutengeneza mabao. Okra anafunga pia. Jambo jema kwa Okra ambalo Yanga watakwenda kunufaika nalo ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufunga, tofauti na mawinga wengine ambao wanapatikana kwa sasa Yanga. Sio Jesus Moloko, Faridi Musa wala Skudu Makudubela ambao wana uwezo mkubwa wa kufunga mabao na kutengeneza kumzidi Okra. Anacheza namba 3 tofauti. Katika jambo lingine kubwa kwa Okra, ana uwezo mkubwa wa kucheza nafasi tatu za mbele, jambo ambalo litakuwa ni faida kwa kocha Gamondi katika sehemu yoyote ambayo atachagua yeye kuweza kumtumia. Anaweza kumtumia kama namba 11 kwa maana ya winga wa pembeni, akiwa ni mnufaika mkubwa wa kutumia mguu wa kushoto, lakini pia anaweza akamtumia kama winga wa kulia, lakini anaweza kutumika kama namba 10 kwa maana ya kuwa nyuma ya washambuliaji. Mipira ya adhabu. Faida nyingine kubwa ambayo Yanga wanakwenda kunufaika nayo kwa Okra ni pamoja na uwezo wake mkubwa wa kuweza kuichezea ile mipira iliyokufa kwa maana ya uwezo wa kupiga faulo. Yanga wanaenda kunufaika na Okra. Wakati huo huo wanaye mchezaji mwingine ambaye ni Aziz KI, huyu ni hodari kwenye mipira iliyokufa. Uwepo wa Okra unaongeza idadi kubwa ya wachezaji watakaokuwa wana jukumu la kupiga ile mipira iliyokufa. Kutumika ligi ya mabingwa Afrika. Yanga ikiwa inacheza ligi ya mabingwa Afrika ikiwa ni hatua ya makundi, ipo inaungana na jembe jingine Agustino Okra ambaye ana uwezo na uzoefu katika ligi ya mabingwa Afrika. Yanga wanapata faida ya kuongeza jembe lingine ndani ya ligi ya mabingwa Afrika wakiwa katika hatua ya makundi.